Kwenye mitandao ama wewe huwa ni mvivu sana na mitandao?
Ah, sasa kaka hapo ukisema mvivu unataka nione.
Kuna watu wiki nzima hajaingia mtandaoni, huyo ni mvivu.
Hapana, sio uvivu. Mtu mwingine ana majukumu tofauti, mtu mwingine unakuta ameajiriwa, anafanya kazi.
Majukumu wiki nzima.
Ah, nadhani kuwa kwenye mitandao ya kijamii ndio maana watu wengine wanakuaga na wasimamizi au supporters au mameneja ili wawasaidie kwenye huo upande mwingine, kwa sababu throughout the week sio kama mimi sintaingia, nitaingia lakini ni mara moja mara mbili, lakini sio kwamba kila siku.
Oh yes. Okay. Sawa.
Yeah.
Wewe ni mtu gani sasa kwenye mitandao? Tujue.
Wa katikati, so mvivu wala sio
Katikati. Ah, okay. Kuna sometime unaingia, kuna sometime uingii.
yani kweli.
Okay, na kwa hiyo ukiwa na management kwanza unayo?
Hapana.
Ukiwa na management, kwa hiyo majukumu yako, kuna mtu atakuwa anacheza na mitandao, kuna mtu atakuwa anacheza, ni wewe umetulia tu.
Sio nimetulia, sio nimetulia kwa sababu wakati mwingine lazima uingie wewe mwenyewe uangalie vitu gani vinavyoendelea.
Ndio unavyopenda.
Sio kila kitu meneja ule muda ambao mimi niko labda na shughuli fulani anakuwepo mtu ambaye anasaidia kuangalia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nadhani pia kuwa na manager it's important.
Ni sahihi mtu mwingine kuwa na password yako ya akaunti zako?
Ah, yani wewe mtu ni sahihi, lakini atakuwa ni mtu ambaye unamwamini sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Inapendeza sana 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 kwa sababu Doreen una watu nyuma yako. Yaani kuna watu wanampenda tu Doreen. Yaani waimbaji wako wengi lakini akimwona Doreen nasikia wa ulishawahi kuwapata kwa message, ulishawahi kuwapata hata kukutana nao live wakakwambia Doreen tunakupenda hivi na hivi na hivi. Ulishawahi kukutana na watu hawa?
Ndio nakutana nao kwa sababu mi pia sio mtu wa kutoka sana, lakini nikienda kanisa fulani ambalo wananifahamu au hata pale kanisani ninaposali pia wananipenda, wananipenda, najisikia vizuri kwa sababu inanitia moyo.
Hey. Okay. Sawa. Unapenda kupendwa. Kati ya sifa na hela unapenda nini? Kusifiwa au kupewa hela?
Ah,
Doreen Tito, nini unapenda kati ya hivyo viwili?
ah,
Naona kama dakika nyingi sana zinaenda hapo. Unapenda hela, unapenda kusifiwa.
ah, ah,
Eh? Doreen, una mashabiki zako wanakuangalia hapo. Nini unapenda?
ah, napenda hela.
Aisee. Haya bwana, hakuna shaka. Doreen, wewe ni mwanamke na wanawake mna shughuli zenu ambazo huwa mnapaswa kuzifanya mnapokuwa majumbani. Ukiwa nyumbani mara nyingi kazi gani hasa ambazo umekuwa ukizifanya?
Ah, ni kazi za kawaida, kupika, kufua, kuosha vyombo, kufanya usafi. Ya, kazi za nyumbani za kawaida, majukumu ya kawaida.
Okay. Sawa sawa. Ni mwanamke ambaye unajishughulisha ukiwa nyumbani.
Ndio.
Okay. Sawa. Sio slay queen.
Ah, usilai kidogo na kufanya kazi kidogo, vyote vyote.
Mambo ni moto jamani.
Eh.
Hivi sasa tunavyoongea huko unaandika wimbo ama tayari una